Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya mwanaume kushindwa kumudu tendo la ndoa vyema, na anakuwa anakabiliwa na dalili ya uchovu baada ya tendo, kushindwa kurudia tendo la ndoa, anapohitaji kushiriki tendo uume wake unasinyaa au uume wake kusimama katika hali ya ulegevu. Uume wake hauwezi kusimama pasipo kuweza kupapaswa papaswa, au hawezi kushiriki tendo la ndoa pasipo kutumia booster. Lakini mwingine hamu yake ya tendo inakuwa imeisha kabisa. Vile vile uwezo wa kurudia tendo unakuwa haupo. Mwanaume unapokabiliwa na hali hiyo, ujue kuwa una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo hilo linakuwa linahatarisha afya ya mwanaume kwa sababu linaathiri mwanaume kisaikolojia anapokuwa ameshindwa kumudu vyema tendo la ndoa. Na wengi wao wamekuwa wakikimbilia kutumia madawa ya kubusti ambayo imekuwa imeenda kuharibu yao ya tendo kabisa. Kwa hiyo mwanaume ambapo unakuwa na changamoto hiyo ya nguvu za kiume, usikimbilie kutumia madawa ya kubusti. Kama utakuwa na dalili hizo hapo nilizozitaja, tambua suluhisho bado lipo. Jeny na Afya na uwezo wa kuweza kupatia program ambayo itasaidia kwenda kurejesha afya yako ya tendo na uwezo wako wa kuweza kuhimili tendo la ndoa. Kumbuka, afya yako ni uwekezaji wako. Popote pale ulipo, huduma yangu inakufikia.